Shirika la HakiElimu imepokea kwa furaha kubwa taarifa ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu wanafunzi waliokatiza masomo kwa sababu ya kupata ujauzito kurejea masomoni kupitia mfumo rasmi. Uamuzi huu ulitangazwa juzi tarehe 24 Novemba na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako wakati akizungumza na waandishi wa habari kule jijini Dodoma juu ya mafanikio ya sekta ya elimu kwa miaka 60. Kwa mujibu wa tamko la waziri Profesa Ndalichako na baadaye kufuatiwa na waraka namba 2 ambao ulisainiwa na Kamishna wa Elimu Dr. Luambano Mutahabwa, waraka namba 2 wa mwaka 2021. Sasa kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, watoto walioacha shule kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo wakike ambao wameacha kutokana na ujauzito wanaruhusiwa kurudi shuleni katika mfumo rasmi wa elimu. Huu ni uamuzi ambao sisi kama wadau tunaupongeza sana. Kabla ya uamuzi huo, watoto wa kike waliopata ujauzito kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kubakwa, wengine sababu za kiuchumi za familia, wengine ndoa za utotoni, wazazi wamemuoza mtoto alafu baadaye ikagundulika wamemuoza hata kama atarudishwa nyumbani, hawakuruhusiwa kurudi shuleni katika mfumo rasmi kuendelea na masomo yao popote pale nchini. Pamoja na msukumo mkubwa wa wadau mbalimbali, watetezi wa haki za watoto wa kike, watetezi wa elimu wakiongozwa na HakiElimu, na nafikiri mtakumbuka kwamba tulikuwa na kampeni kubwa sana kwa miaka hii mitano kutaka serikali iweze kuondoa vikwazo vya watoto wa kike kupata elimu, ikiwemo hiki ambacho ni kikwazo kimoja. Haikuwa rahisi na haikukubalika kwamba mtoto anaweza akapata ujauzito, akishajifungua anaweza akapata fursa ya kurudi shuleni. Hatua hii na msimamo huu kwa kweli si kwamba tu ulikuwa unawaathiri hawa watoto kupata elimu, lakini pia ulikuwa unawanyima watoto wa kike haki yao ya kikatiba ya kupata elimu. Na wakati mwingine pia umekuwa ukichangia ongezeko la watoto wa kike ambao wanakuwa hawajamaliza rasmi elimu msingi, yaani elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ukitazama takwimu za elimu za mwaka 2020, Basic Education Statistics of 2020, mwaka wa 2015 wanafunzi wa kike 3439 waliacha shule kwa sababu ya ujauzito. Lakini katika mwaka wa 2019 wanafunzi wa kike 6533 waliacha shule. Kwa hiyo ukiangalia ni kama kuna ongezeko la takriban 90% ya watoto wa kike ambao wanaacha shule kwa sababu ya ujauzito ukilinganisha vipindi hivyo viwili, mwaka 2015 na mwaka 2019. Lakini pia takwimu hizo hizo za elimu za mwaka 2020 zinaonyesha kwamba jumla ya watoto wa kike ambao wameacha shule kwa miaka mitano mfululizo ni takriban 30,000, ni 28,000 hivi. Kwa hiyo hili ni kundi kubwa sana, na kama tunawaacha hawa na tunawanyima fursa, nafikiri kwamba hatutendi haki kwa watoto ambao ni wengi sana, ambao wangeweza kuwa na mchango mkubwa sana katika taifa hili. Tumefurahia uamuzi huu na tunaipongeza serikali, lakini bado tuna rai kwa serikali. Na rai yetu moja ni kwamba pamoja na kwamba ule waraka umetolewa, lakini tunaona kwamba kuna mambo yanahitajika kufanyika ili kufanya sasa watoto wa kike waweze kurudi shule. La kwanza ni lazima iwepo miongozo inayoonyesha ni kwa namna gani watoto hawa wanaweza wakarudi shule. Pamoja na kutoa waraka namba 2 wa mwaka 2021 kama nilivyosema, ambao unatoa maelekezo ya kumruhusu mtoto wa kike kurudi shuleni. Lakini waraka ule ambao umetoka, na imani kwamba mmeuona, hauzungumzii kwamba sasa ni kwa utaratibu gani hawa watoto, hawa wanafunzi ambao wanarudi shuleni, hata watoto wao watatunzwaje na wao wenyewe watapewaje muda wa kuweza hata kuwanyonyesha watoto wao. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba hili tamko la waziri ambalo ni tamko kubwa la kisiasa, lakini lifuatiwe sasa na hatua au miongozo ya utekelezaji. Hiyo ndio itafanya kwamba Wale watoto ambao watataka kurudi shule wataona kuna njia rahisi ya wao kurudi kwenye mfumo wa shule. Lakini pia tunaiomba serikali kujumuisha vipengele vinavyotoa fursa ya watoto wa kike kurudi shuleni katika sera ya elimu na mafunzo. Mnatambua kwamba sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kupitia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuihuisha. Sasa jambo hili ambalo ni kusudio zuri na uamuzi mzuri wa serikali, tungeomba liingie kwenye sera. Lakini si kwenye sera tu, tunaomba pia kwamba sheria ya elimu nayo iweze kulizungumzia jambo hili. Kwa sababu utakuta kwa mfano kwenye mwongozo wa kwenye sheria ya elimu ya mwaka 1978, sheria ya elimu ya mwaka 1978, na katika mwongozo wa sheria unaohusu ufukuzaji na uimarishaji wa masomo ya watoto walioko shuleni wanaopata ujauzito na kufanya makosa mengine, ambao kwa Kiingereza unajulikana kama The Education Regulation Act, Expulsion and Exclusion of Pupils from Schools number 295 ya mwaka 2002, unatoa ruhusa ya kuwafukuza watoto. Sasa kwa sababu ya tamko hili tunaiomba serikali sasa ifanye mabadiliko kwenye mwongozo huu au kwenye sheria hii, ili kwamba ijulikane kila ambaye anatoa fursa watoto kurudi shuleni anatenda jambo ambalo lina backup ya kisheria.